Asante. Naomba presentation ya WCF ni hii hapa. Sawa. Tuna pointer waseme next, mta click. Haya, itabidi useme next.
Asante. Miaka 10 ya WCF. Miaka 10 ya WCF. Nashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti wa board, DG na all other distinguished guests. Naomba na mimi ni follow protocol ambayo ilikuwepo tangu mwanzo, niende moja kwa moja kwenye presentation yetu ambayo is just an overview ya WCF kwa 10 years. Kikubwa tumesikia tangu asubuhi kwamba mfuko wa fidia kwa wafanyakazi umeanzishwa in accordance to section 5 ya sheria ya fidia kwa wafanyakazi sura ya 263 ambayo ilikuwa ni mwaka 2015. Lakini purpose kubwa ni nini? Sasa sijui wana translate kwa wenzetu. My friend maybe, I don't know, you cannot follow Swahili, maybe you'll be reading, right? Yeah, that works well for us. Kwa hiyo the main purpose ya establishment ya mfuko wa fidia kwa wafanyakazi ni kuhakikisha kila mtu anayepata ajali au ugonjwa unaotokana na kazi anapata fidia, lakini kuna maneno ambayo watu wanapigia mstari, anapata equitable compensation, adequate. Kwa hiyo tuna provide adequate and equitable compensation kwa kila anayepata ajali inayotokana na kazi au ugonjwa unaotokana na kazi, na anapofariki basi wale wategemezi wake wanalipwa fidia. Kwa nini tunapigia mstari equitable? Equitable kwa sababu kila mmoja anapofanya kazi ana standard fulani ya maisha anayoishi. I mean, adequate ni Kiswahili ni kama toshelevu, ile ambayo inatosha. Sasa Bwana Tenga atasaidia baadaye kwenye mazungumzo. Tunaposema adequate, kitu toshelevu, utakuta tumeweza ku raise standard of the benefit payment minimum kutoka kiwango cha chini cha mshahara. Tumeambiwa kiwango cha chini cha mshahara ndio sasa tu kimepandishwa kufika shilingi 500, lakini kuna sekta ambazo wanalipwa shilingi 70,000 kwa mwezi, shilingi 100,000 kwa mwezi. WCF wanalipa minimum mshahara 398,000, ambapo asilimia 70 yake ni shilingi 275,702.72. Hiyo ndio adequate. Tunafanya study, tunaona ili mtu aweze kumudu anahitaji kiwango gani, and that's what WCF did. Lakini equitable ni kwa sababu tuna make sure kwamba tuna compensate kwa asilimia 70, na hii ni kiwango ambacho kiko above ILO recommendation. ILO wanatuambia tuweze compensate at 60% ya mshahara wa mfanyakazi. WCF na compensate at 70% ambayo it's above the ya kiwango ambacho kimekuwa set na ILO. Next. Na pale ambapo anafariki, umeona kwenye death pale, ina maana wale dependents wanalipwa mafao ambayo yana meet sasa hiyo equitable and adequate compensation standards ambazo tumeziweka. Kwa nini WCF imeanzishwa? Why Workers Compensation Act? Workers Compensation Act ilianzishwa kwa sababu kabla ya mwaka 2015 sheria iliyokuwepo ni ya Workers Compensation Act ya mwaka 1949 wakati wa mkoloni. Tunajua mambo ya mkoloni. Mkoloni alikuwa hataki sisi tuweze kuendelea, alikuwa anataka apate watu ambao wanafanya nini, anawatumikisha. So sheria ilikuwa kwanza imefanyiwa marekebisho mengi, imepitwa na wakati, viwango ambavyo vilikuwa vimewekwa vimepitwa na wakati. Lakini kulikuwa kuna minimum standards ambazo wanaanza kusema za ILO. ILO wanasema kwamba you compensate adequately, ina maana kwamba asilimia 60 ya mshahara. Sisi tulikuwa na fixed amount ya 108,000. 108,000 itakupa nini mwaka 2015? Hata 2000 na 2000 kamili, 2005 bado ni kiwango kidogo sana cha fidia. Lakini pia tunaambiwa kwamba kuweza kuwepo na mafao ambayo ni endelevu. Mtu amepata ulemavu wa asilimia 100, asilimia 80, hawezi kufanya kazi tena, unamlipa 108,000. Vinginevyo aende mahakamani akadai fidia ya ziada, ambayo pia hiyo fidia ya ziada haiwezi kuwa endelevu. Kwa hiyo ndio maana basi sheria ile ikabidi ifutwe ili tuweze kuja na sheria nyingine ambayo inaweza ikatoa mafao stahiki kwa wakati yanayo meet requirements za wateja wetu. Lakini pia utakuta kwamba hakukuwa na mfumo. ILO wanataka uwe na mfumo wa fidia ambao ni endelevu. You join together.
Unaweka fedha kidogo kidogo ili pale inapotokea ajali au ugonjwa unaotokana na kazi au vyote hivi vikasababisha kifo, basi wasianze kukimbizana na employer kwamba mwenye hela ya employer nyingi ndio atamlipa mfanyakazi wake. Lakini kwa kuwepo na mfuko huo, everybody is contributing that fund. Kwa hiyo mfuko unakuwa endelevu, na kama mkurugenzi mkuu katika presentation yake amesema WCF iko endelevu kwa miaka 30 ijayo. Kwa hiyo that's why ile sheria ilikuwa lazima ifutwe ili tuweze kuja na sheria mpya ya Workers Compensation Act. Next. Sasa sheria ipo, kikubwa ilikuwa ni kuweka mifumo. Namna gani sasa tunatekeleza yale ambayo tunataka. Cha kwanza kabisa tulikuwa na mission, ambayo mission yetu tunasema is to provide efficient workers compensation services that mitigate socio-economic impact of occupational injuries. Hii kitu muhimu sana. Tunapigia reliable. Tukipigia mstari reliable ni mission fupi lakini ina ujumbe mkubwa sana. Ni kama ni mfuko mzima huu. Reliable tumesema mfuko uko endelevu kwa miaka 30 ijayo. Ina maana tayari tuko reliable, tunaweza tukawashua watu in the next 30 years we are reliable to pay you. Lakini socioeconomic impact, mtu akipata ajali socially, kwanza jamii nzima inapata majonzi. Tumeona Mrisho Mpoto alivyokudemonstrate hapa leo kwamba mtu amepata ajali, amekuja nyumbani, mama analia, watoto wanalia, watakwendaje shule? Tayari jamii ina ugonjwa, jamii inapata shida sana. Lakini economically, socio-economic, huyu mfanyakazi hawezi kuzalisha tena mali. Economically, watoto hawezi kupata ada, hawezi kupata chakula. Kwa hiyo WCF tukajipanga, tukasema lazima tuwe na vision itakayo accomplish hii mission, ambayo vision yetu ni kuwa role model, sawa, kwa kuprovide hizi workers compensation services ambazo tumeziweka katika mission yetu katika Afrika nzima. Kwa hiyo as a role model in Africa tukasema yes, we are going to do it. Ili tufanye, cha kwanza kabisa ni kuwa na core values ambazo zinatuongoza kwenye kuensure sasa tuna deliver our mandate under Workers Compensation Act. Those are the core values. Cha kwanza kabisa ni integrity. Integrity of our own staff. Sisi wenyewe tuwe na integrity hali ya juu. Lakini integrity ya taratibu tunazoziweka, integrity ya mifumo ambayo tunaijenga. You see? Peke yetu hatuwezi. We started within the fund kuwa na teamwork. Lakini teamwork haitoshi, to collaborate within and outside. Ndio maana utaona kwamba tuna partners wengi sana. Mkurugenzi mkuu ametaja mlolongo mrefu sana watu ambao tunashirikiana nao ndani ya Tanzania, lakini na nje ya Tanzania. Wenzetu wa Zambia wako hapa, tuna collaborate na wao. ILO tuna collaborate na wao. Kuna mfuko wa Malaysia, kuna mfuko wa Ujerumani. Huko kote ni collaboration ili tuweze ku meet ile mission yetu, ku deliver mission yetu na vision yetu. Lakini peke yake hiyo, we must hold people accountable on what they are doing. Excellence. Hatufanyi tu, but we do it at the highest standard. Everybody holds himself to deliver kwa excellence. Na hivi ndio ambavyo vimetusaidia the way you see today. Ila kikubwa sasa, watu tunaowahudumia ni watu ambao tayari wana majanga. Anakuja mtu mtoto wake amepata ajali, ameukatika mkono, ana uchungu. Amekuja mtu mume wake amefariki, ana uchungu. Amekuja mfanyakazi mwajiri anaripoti ajali, mfanyakazi wake amekatika mguu, ana uchungu. We had to have values ambazo zina hold our people, kuweka, kuwa kwenye miguu, kuwa kwenye viatu vya wale ambao tunawahudumia, kuwa na empathy to feel what our customers are feeling. Kwa hiyo these are core values ambazo kwa kweli tumezihold na zinatuongoza all this time, na tunaamini the next 10 years bado zitakuwa very, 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 how can I say, bado zitakuwa zina apply, very applicable. Next. Functions zetu zinajulikana ili tu deliver hiyo mandate. Tayari tuna values zetu, tuna mission ambayo tunakwenda nayo. Cha kwanza kabisa ni kusajili waajiri. Tukishasajili waajiri tunakusanya michango ya wachama wetu. Tayari tuna fedha. Hizo fedha tuna mandate ya kuziwekeza ili sasa miaka 30 ijayo tunaposema reliable tuwe na fedha za kulipa. You see? Lakini pia kufanya assessment kwenye risk assessment kwenye workplaces ambapo sasa itatusaidia kudetermine tariff. Lakini pia sio tariff peke yake, kupromote prevention. Maana ILO anakuambia sio kucompensate peke yake, promote prevention, zuia mtu asipate ajali, alafu ndio sasa uweze kwenda na mambo mengine yanayofuata. Kwa hiyo hii tunaifanya Pamoja kwa ajili ya kupromote prevention, lakini na ku assess tariffs, lakini na statistics za kwetu ambazo zitatusaidia kwa ajili ya kulipa fidia na kwa kufanya hivyo source of funds zetu nimesema katika kusajili waajiri tunapata waajiri kutoka kwenye formal sector Tanzania bara, wote hao tumewasajili. Lakini na formal sector ni employee yoyote, mtu yule ambaye atafanya kazi ndani ya not how can I say, for a maximum of 30 days, huyo ni wa kwetu, provided hayupo kwenye majeshi, armed forces, huyo yuko katika ambience ya WCF na anatakiwa kujisajili na kulipa mchango ndani ya mfuko wa fidia kwa wafanyakazi except informal sector. Next. Yes, hii ni governance ya mfuko. Tumeona board members wetu hapa, iko Caroline wa ILO alisema mfuko unatakiwa uzingatie utatu. Kwanza tuna utatu ambao katika utatu huo tuna watu wanao represent waajiri ambao tuna members, board members wawili, tuna wanao represent wafanyakazi, tuna board members wawili, lakini tuna government. Government inakuwa represented na Attorney General, tuna wizara inayokuwa responsible na social security, tuna minister responsible for public service ambao utumishi, lakini pia tunayo representative from finance, hiyo ni government. Lakini pia tunaye board member wetu ambaye ana represent waliopata ajali, wafanyakazi waliopata ajali kutokana na kazi. Kwa hiyo ndani ya mfuko wa fidia kwa wafanyakazi kuna sauti ya waajiri, kuna sauti ya wafanyakazi, kuna sauti wale tunaowahudumia, lakini na serikali yuko pale kuensure kwamba everything goes okay, na mkurugenzi mkuu ndio katibu wa board. Next. Sasa hiyo ndio layout, hiyo ndio cha msingi. Sasa tumetekeleza vipi? Naomba next. Katika kufanya hayo mpaka kufikia June 2024, na hii ni audited financials, tayari tulikuwa tumesajili waajiri 38,966, na tunaposema against out of 38 laki 38,914, hawa ni wale potential tumewatambua. What do we do? Mkurugenzi mkuu na rifaa mazungumzo yake asubuhi, alisema kwamba tuna collaborate na taasisi nyingine kama akataja TRA, akataja mifuko ya hifadhi ya jamii na taasisi nyinginezo kutambua waajiri. Tukishawatambua tunaweka katika mpango kazi wetu. Kwa hiyo mpango kazi tunautekeleza, tuna make sure ile 100% wale ambao tumewa identify wanasajiliwa. Kwa hiyo kwa kipindi hicho wale tulikuwa tumewa identify walikuwa wamesajiliwa, kwa hiyo tukawa na 34,966. Lakini wakati tunakwenda mwisho wa mwaka wa fedha unaofuata ambao itakuwa sasa Julai 2025, tutakuwa Julai 2024 tutakuwa tumeidentify wengine almost 4000 pale ambao watasajiliwa mwaka wa fedha unaofuata. Kumbuka kwamba this is an evolving target. Watu wanaingia na watu wanatoka. Na ndio maana utakuta kwamba hata hapa tumeweza kuwapa hata statistics kwamba kuna wengine wanafunga biashara. Mwaka huo walifunga biashara watu 2749. Kwa hiyo wapo wanaingia, wapo wanatoka. Next. Kwa upande wa coverage ratio pia imekuwa ikikua sana. Katika kipindi cha miaka 4 ambayo tumepresent hapa, utaona coverage ratio imekuwa kutoka 50% kwenda 59%. Hii ni ya wafanyakazi wote Tanzania kwenye formal sector. Lakini formal Tanzania bahati mbaya kuna mtu ambaye ni formal lakini pia anajiona ni informal. Takwimu hizi kwa sababu zimetoka NBS zina watu ambao mtu ana bodaboda 10, kampuni amesajili, amewaajiri, yeye yuko kama ni formal, lakini huku mtaani ana operate kama informal. Kuna mtu ana duka lake kule, ukimfuata anasema mimi nauza mimi na mke wangu na watoto. Wewe WCF utamkimbia, lakini kwa wamemwandikisha kama formal. Kwa hiyo that's why you can see this coverage iko 59, lakini ukienda kufanya analysis kwa ujumla wake kuwatoa hao ambao hawapo katika eneo hilo, utakuta coverage ni kubwa sana. Lakini yeah, this is something ambayo we are continue to debate na kuensure kwamba tuendelea kukuza hiyo coverage. Next. Sasa kwa upande wa claims tumeweza mafao ambayo tunalipa, Mheshimiwa Waziri Mkuu alisharahisisha sana kazi. Mimi naomba nisiyataje tena haya kwa sababu aliyataja yote katika speech yake. Ameturahisishia kazi kwamba tunatoa matibabu. Matibabu yanayotolewa, labda niseme tu, matibabu yanayotolewa WCF ni ya kiwango cha juu sana. Kwa wale waliokushapata ajali, Huwa hatuna kitu kinaitwa kitita, limit ya matibabu. Sisi tunakutibu mpaka utakapopona. Nia yetu ni upone haraka urudi kazini. You see? Kwa kiwango ambacho kina chochote kile tutakachokitumia. Niwape tu mfano, ukiumia mguu, Dr. Omar atawaambia kwamba kidaktari mguu unaweza ukafanyia operation ukawa amputation? Unakatwa mguu kwa operation ambayo haitazidi milioni 2. WCF nasema hapana, huyu ni dereva bwana, huu mguu tutaka tuusave, tutahangaika na wewe mpaka tuhakikishe ule mguu tuna usave, tutatumia milioni 40, we don't care. Hiyo ndio medical aid inayotolewa na WCF. Lakini tuna compensation for temporary disablement. Mtu unapopata ajali unaendelea kutibiwa, unapotibiwa hauendi kazini. Kama hauendi kazini, then mwajiri wako inabidi atafute mtu azalishe pale. Wewe ulikuwa ni uko kwenye kiwanda cha Coca-Cola, chupa zinapita pale, au Pepsi, nisiwatangazie Coca-Cola biashara, au Pepsi au maji. Ile chupa kama hujaenda kazini leo, inabidi aweke mtu mwingine akufanya nini? Kuinspect chupa, atamlipa. Ukipewa ID more than 3 days, WCF nakulipa hela. Mwajiri atakupa mshahara, lakini WCF tunamrudisha mshahara mwajiri ili uzalishaji uweze kwenda. Kumbuka our mission, ile socio-economic impact. Mwajiri naye economically anakuwa impact na occupational injuries. Kwa hiyo that benefit ina address hiyo socio-economic impact. Compensation for permanent disablement. Sasa umetibiwa, bahati mbaya mguu umekatika, then tutakufanyia assessment na utalipwa mafao kulingana na kiwango cha ulemavu ambao umepata. Below 30% tutakulipa kama lump sum, above 30% tutakulipa on monthly basis. Wakati unapokuwa umepona, huwezi kujimudu. Mtu anayepata ulemavu kwa kiwango kikubwa, ameumia uti wa mgongo, amepata 100% ya ulemavu, hana macho, hana mikono, then 40% ya mafao yako wewe tunamlipa mtu atakaye kuhudumia kwa maisha yako yote. Lakini tunayo rehabilitation ambayo ndio imezinduliwa leo. We take you back kwenye kazi, tutakutafutia alternative employment ambayo itakusaidia wewe kuendelea kupata kipato. Lakini hiyo imegawanyika pia katika socially, tutakufanya counseling, tutakurudisha kwenye jamii, tutakupa miundombinu ya kuweza kuishi, kuendelea kuishi. You see? Lakini tutakupa ukifariki, bahati mbaya mfanyakazi amefariki au wale dependents wake, awe mama awe kijana wanaomtegemea, wao watalipwa kwa mke na mume watalipwa kwa maisha yao yote 40% ya alichokuwa anapata yule spouse, I mean, yule breadwinner. Kama ni mama 40% ya mshahara mume wake, kama ni baba 40% ya mshahara mke wake. The balance watoto wanalipwa 20% each, wakiwa watatu watachukua 60%. Kwa hiyo unaweza ukaona 40 plus 60 ni 100%. This goes to the family. Kwa hiyo tunaposema WCF miaka 10, ukiangalia sheria ya 1945 and what WCF is doing now, kwa kweli tumeleta mapinduzi makubwa sana Tanzania kwenye kulinda nguvu kazi, lakini na kuondoa umasikini. 100% wewe umeondoka duniani, lakini wategemezi wako wanaendelea kulipwa kwa maisha yao yote, watoto mpaka watakapomaliza kutimiza miaka 18 na kama anaendelea kusoma mpaka atakapomaliza kusoma. You see, hii ndio WCF ya miaka 10. Na bahati mbaya tena huwa ukifariki tunatoa basi ule mkono wa pole ambao for the time being tunalipa shilingi 400,000. Next. Yeah, sasa hizi ni statistics ambazo zinaonyesha how much we have paid mpaka kufikia June 2024. Tayari tulikuwa tumeshalipa claim almost 21,000 na hiyo ni statistics zake. Out of that 20% ya hizi claim zote zilikuwa ni conveyance. Conveyance ni wale watu wanatoka kazini asubuhi kutoka nyumbani kwenda kazini na jioni kutoka kazini kurudi nyumbani. Niseme kwamba kwa WCF Tanzania ni one of very few funds duniani wanaolipa conveyance. Mifuko mingine duniani wanalipa ukiumia sehemu ya kazi. Wachache wanaolipa ukitoka kazini na kwenda unapokwenda kazini na kurudi wanalipa conveyance kwa usafiri wao. Wakakupangia panda gari yetu, ukipata ajali ndio utaiconsider. Umepanda daladala, baskeli, kwa miguu haikulipi. WCF hatuchagui, panda punda, panda farasi, kwenda kwa mguu, WCF Tanzania inakulipa. Hata ukule Ukerewe huko na mtumbwi tutakulipa. You see? Kwa hiyo then claims, yeah, na think hizi ni ambazo ngapi zilikuwa fatal na non fatal. Next, na mgawanyo wa disease na accident. Hizo ni kwa maana ya kwamba amounts ambazo tulikuwa tumezilipa ambao about 17,000 walipokea malipo ya 100 billion, lakini pia tumeweka wanaopokea pension kwa sasa hivi wako about 2000. Hawa ni watu ambao unalipwa kila mwezi, na wapo watakaotoka labda kwa kufikisha miaka 18 wachache, the rest wataendelea kulipwa kwa maisha yao yote. Lakini tunasema pia kwamba kikubwa ambacho Mheshimiwa Waziri amesema hapa, tumefanya pension adjustment ambayo inamwezesha mtu ku maintain the same purchasing power aliyokuwa nayo. Hii indexation inatumia factors za uchumi ambao ni yani kama sasa hivi na maana it's a real, yani tutakupa ile real purchasing power kutoka tumeanza. Kuna watakaopata kiwango kikubwa cha almost mpaka 31 kwa sababu ndio mara ya kwanza tumeanza, on average utapata 17, lakini tunapoenda kwenye miaka inayofuata sasa itakuwa inaenda kwa kila baada ya mwaka mmoja au miwili kulingana na hali itakavyokuwa. Next. Sasa tuone financial position ya mfuko. Pamoja na kulipa mambo yote hayo, all these generous benefits, tumeweza kukusanya almost bilioni 846 ambazo hizi zimetumika sasa kulipa mafao, zimetumika kumeet administrative expenses, lakini pia the surplus yake, I mean the difference imewekezwa kwenye vitega uchumi ambavyo viko salama kwa ajili ya uendelevu wa mfuko. Yes, next. Na viwango vya uchangiaji pale huwa ni 0.5% from each public and private sector. Hiyo unaweza kuona namna ambavyo makusanyo yamekuwa, na kwa kweli tunafanya vizuri. Tunafanya vizuri, you can see ndani ya miaka 10 unatoka na mfuko wenye 1.5 billion unakuwa kwa maana ya kwamba investment income, hii ni mapato, tulipata 1.7 mpaka unafika kwenye 432.46, na contribution ile ni on monthly basis ambayo tumekuwa tukikusanya. Average ya mwaka wa kwanza tulikusanya almost 1 B, 1.5 billion. Currently we are on average of 100 billion kwa wastani. Lakini tuende next kwenye assets za mfuko, net assets za mfuko imeweza kufika bilioni 683. Unajua bilioni 683 unakusanya 0.5 ya shilingi, asilimia 0.5. Unajua wenzetu wanakusanya 20%, eh? 10% from employee, 10% from employer. Ukiweka 20%, 0.5% lazima uwe very prudent. Kwa hiyo this is what WCF has done over katika kipindi hicho tuko 683 kwenye financials zijazo zinafurahisha zaidi. Tutafanya kikao next year, mtaona tuko vizuri sana. Karibu tena next slide, sorry. Financial sustainability, Bwana Tenga yuko hapa.
Una dakika 5.
Thank you. Next. Nimesema kwamba tuko funded for the next 30 years. Vizuri sana. Na Tenga atakwambia kwamba tunaposema tuko full funded kwa next, tuangalia funding ratio ambayo inaangalia liability za mfuko against the reserve ambayo unayo. Ambapo ILO huwa wanasema una 1.2. Sasa utakuta kwamba tunatoka 9.7 lakini haishuki below 2.1, si ndio? Over the projection period. Lakini tulikuwa tuna 1.2. Kwa hiyo tuko vizuri sana. Next. Priority areas za kwetu in line with the long term aspirations za mfuko. Kwanza ni kuensure employees wote wanaongezeka, right? Tuwe na wengi wa kutosha, tuwe financial sustainable, kupromote prevention kwa sababu jukumu letu sio kulipa peke yake, kupromote prevention kwa peke yetu kwa kwenda, lakini kwa kushirikiana na taasisi yenye mandate katika eneo hilo, kukuza medical aid services na rehabilitation, lakini na kufanya compensation. Next, ambayo itakuwa final. Nawashukuru sana na jioni njema, karibuni kwa maswali na majibu. Una cha kuongeza mzee? Labda kabla Bwana Tenga, Dr. Omari, hamna eh? Mkuu DG, anything to add? Asanteni sana.
Naomba makofi mengi kwake Anselm, kaka yangu ameiva. Sasa washiriki wote, ni fursa yetu kuuliza maswali na majibu. Utanyosha mkono, utajitambulisha jina lako na kwenda moja kwa moja.